Hapo
Alright.
heshima yako kwanza.
Nawe pia my brother.
Umekuwa ni mtu wa kuua beauty kila show sasa hivi. Imekuwaje hii dress code bro?
Lazima uvae kulingana na theme ya nyimbo iliyoachia sasa hivi. Theme ya nyimbo iliyoachia sasa hivi Diza Days. Kile General Dangote. Ndio hivyo.
Rekodi ya Waah imezidi kuwa kubwa kila siku, lakini watu wanahusianisha Waah na marobot. Majibu ya Diamond yanakuwa nini juu ya hili pia?
Kila binadamu ana haki ya kuzungumza anachokiona na huwezi kupingana naye. Mimi naheshimu maongezi ya kila mtu. Naheshimu. So mtu akisema kitu mimi nakuwa naheshimu tu. Hivyo tu.
Investment ya Waah pia unaweza kuzungumziaje? Maana watu wakipiga tathmini kwamba Koffi kaja Bongo, project imekuwa kubwa sana, locations zimekuwa kubwa sana, investment imekuwa kwa kiasi gani juu ya ile nyimbo?
Kama kawaida siku zote tu sisi tunaimba, tunajitahidi kufanya video nzuri, tunajitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti. Tunaweka nguvu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu atubariki. Kingine matokeo ya watu wenyewe wakiamua nyimbo kuipokea au kuto kuipokea. So ameipokea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuweze kusema watu tumeinvest mabilioni, hapana. Yale yale ya kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kabariki, ngoma imeenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ni mkoa wa tatu tumewasha, zungumzia tathmini ya kila mkoa ambao unaukanyaga na tumewasha, unaionaje kwa watu ambao wanakupokea?
Kikubwa ni kila tunapoondoka sehemu tunaacha sehemu hiyo, radio yetu ndo namba moja na TV yetu namba moja. Kila tunapoacha, kwa sababu lengo ni kuja kuwashia rasmi, na tunafurahi kila tunapoondoka tunawachia hiyo alama, kila mtu anasikiliza na kutazama Wasafi TV. So kwetu ni faraja na tunazidi kupata mapokezi makubwa zaidi, support kubwa zaidi. Sisi ni vijana ambao tumeamua kushikamana kwa pamoja na kuanzisha hichi kitu kwa maslahi sio tu yetu, maslahi ya nchi. Vijana wenyewe kwa wenyewe ndio wa kuajiliana, ndio wa kushikana mikono, ya kupeana michongo. Sio tumepeana huu mchongo ambao tunaamini sio kwetu sisi tu, kwa vizazi vingi na vingi tutazidi kutoa fursa. So tunashukuru.
Waah ndio inafunga mwaka au tegemee chochote kingine cha mwisho labda?
Kikweli siwezi kusema chochote, tusubirie tuone.